Yesu Kristo. Hamjambo? Wangapi kati yenu mlishampokea Roho Mtakatifu? Mmempokea lini?
Tulipokea Roho Mtakatifu siku ya ubatizo.
Somo letu la kwanza leo lilitoka kitabu gani?
Somo la kwanza leo limetoka katika kitabu cha Kutoka.
Vema. Katika somo hilo ametajwa mtu kwa jina. Huyo mtu anaitwa nani?
Huyo mtu anaitwa Luka.
Luka?
Hapana.
Nani?
Huyo mtu anaitwa Musa.
Waambie asante hao waliokunong'oneza.
Hapana.
Haya. Kitabu cha kwanza kabisa katika Biblia Takatifu kinaitwaje?
Inaitwa Mwanzo.
Vema. Wewe ni mtoto wa baba yako au wa mama yako?
Ni mtoto wa wote.
Wewe ni mtoto wa baba yako au wa mama yako?
Wa wote.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Simama.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Vema. Ni kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki?
Kitabu kinachofundisha hiko ni Katekisimu.
Vema. Biblia ya asili ni ipi? Narudia tena. Biblia ya asili ni ipi? Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni kitabu kitakatifu cha Mungu.
Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni Katekisimu.
Hapana, hamna Biblia ya asili.
We.
Biblia Takatifu.
Ipi?
Ni Biblia ya asili.
Sawa. Biblia ya asili ni ipi?
Biblia ya asili ni Biblia takatifu.
Ya nani?
Ya Mungu.
Umesema vizuri lakini ungeweza kuboresha. Haya.
Biblia ya asili ni Agano la Kale.
Wewe ni Msabato.
Hakuna Biblia ya asili.
Biblia ya Mungu. Kunaga Biblia ya asili.
Usizime.
Hakuna Biblia ya asili.
Biblia ya asili ni yale maandiko yaliyoshushwa na Mungu kwenye mlima Sinai.
Nibadili swali. Biblia ya Kikatoliki ina vitabu vingapi? Sasa mmeelewa eh?
Ina vitabu 73.
Vema. Hivyo vitabu 73 vimegawanyika
katika makundi mawili
ambayo ni Mithali.
Hapana, Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano la Kale na vitabu vingapi?
46.
Na Agano Jipya 24.
Hapana, ina vitabu 27.
Vema. Sakramenti ziko 10, zitaje.
Hapana, sakramenti hazipo 10, bali zipo 7.
Zitaje.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, ndoa.
Ndoa takatifu.
Ndio.
Sema hivyo.
Ndoa takatifu.
Ni sakramenti zipi ambazo ni pacha? Narudia, tulia kwanza. Sakramenti zipi ambazo ni pacha?
Sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Asante. Hizo sakramenti pacha, yaani daraja na Ekaristi, ziliwekwa na Petro, Paulo au Andrea?
Andrea.
Narudia, hizo sakramenti pacha ziliwekwa na Petro, Paulo au Andrea?
Hapana, aliwekwa na Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi.
Hapana, ziliwekwa na Yesu Kristo.
Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu wa kwanza mimi simfahamu, lakini nafahamu wa kwanza Mwafrika, Laurent Rugambwa.
Nimekuambia askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Rugambwa.
We.
Hayati Askofu Mkuu Edgar Aristides Maranta.
Vema. Edgar Aristides Maranta. Huyo alikuwa wa shirika gani? Alikuwa wa shirika gani? Askofu Mkuu Edgar Aristides Maranta alikuwa wa Holy Ghost, Benediktini au White Father?
Shirika la Roho Mtakatifu.
Kweli.
Alikuwa katika shirika ya White Fathers.
Haya.
Hakuwa kwenye shirika lolote.
Kweli.
Alikuwa
Benediktini kabisa. Wandanda au wa Peramiho?
Wandanda.
Haya. Hapa hakuna hata mmoja aliyethubutu kunyosha mkono. Narudia, askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam alikuwa wa shirika gani?
Alikuwa katika shirika la Amboni.
Amboni. Haya.
Alikuwa katika shirika la Mtakatifu Francis.
La Mtakatifu Francisco lipi? Kuna mashirika matatu ya Mtakatifu Francisco. Kuna wa Minori, kuna wa Kapuchini, kuna wa Konventuali. Alikuwa lipi kati ya hayo?
La Kapuchini.
Vema. Aha. Nitajieni waliokwisha kuwa maaskofu wasaidizi wa Dar es Salaam. Maaskofu wasaidizi wa Dar es Salaam. Wewe mdogo. Ndio.
Nitaje wangapi?
Taja wote.
Askofu Elias Mchonde, Askofu Salutaris Mbena, Askofu Eusebius Nzigilwa, Askofu Method Kilaini, Askofu Titus Mdoe, Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba.
Java, nipe mkono. Hongera.